Siku zote ni ngumu sana kuona matokeo ya kitu kama endapo muda haujakwenda, na mara nyingi muda unapokwenda basi vitu hubadilika na kuweza kuonekana utofauti katika kile ambacho kilikuwa unakiona cha kawaida hapo zamani. Sasa watu wengi pia kwenye afya zao wamekuwa wakifanya tabia chafu au wakiendekeza mambo mabaya, tabia za ovyo ovyo, wakidhani pengine wana nafasi ya kufanya pengine mara mbili au mara tatu ili waweze kuacha. Kuna mtu mwingine utasikia, mimi natafuta pengine nafasi tano au pengine nitafute watu wawili au pengine alafu niache kabisa, au pengine mimi nivute sigara kidogo tu, au pengine ninywe pombe kidogo tu kidogo tu, alafu baada hapo niache kabisa. Sasa mwisho wa siku wanajikuta kwamba tayari wametengeneza tabia sugu na mwisho wa siku wanateseka kweli kweli vibaya na kushindwa kujinasua.
Nguvu ili kutokuwa kero, yani kwa tunaomba taratibu, ila nilikuwa naomba kwa kutumia nguvu. Kwa mfano unasema Yesu Mwokozi, nakuhitaji, niwezeshe, niwezeshe, nisafishe, nisafishe. Kwa nilikuwa naenda na maombi ya design hiyo, ila mwisho wa siku unakuta unaomba hivyo taratibu au unaomba kwa kutumia nguvu, ila hutoi sauti. Muda mwingine inaenda sauti inakuwa inatoka. Kwa hiyo nikaona isije kwa kero, nikawa ninafanyia maombi pale pale ofisini, dukani. Kwa hiyo nilichokuwa nafanya sasa, nilikuwa natoka mapema, yani ilikuwa ikifika tu saa 9 naanza kujiandaa mpaka saa 9:30 natoka, narudisha mlango vizuri, natoka. Nilikuwa natoka, sitoki na natembea, hapana. Nilikuwa natoka na nakimbia. Kwa hiyo saa 10 nianze kuomba, saa 11 nifungue duka. Kwa hiyo nilikuwa natoka hapo nakimbia, nikifika nafunga milango, naingia kule store. Nilikuwa naingia kule store, nilikuwa naenda sasa naomba. Kulikuwa na redio niko nayo, kwa hiyo nafungulia tu biti au nyimbo, naanza kuomba. Kwa kuwa pale ni eneo la stendi, muda huo kama saa labda saa 9 imefika saa 9 labda na dakika 10, saa 9 na dakika 20, panakuwa tayari pameshaanza kuchangamka changamka, maana ni eneo la stendi. Kuna watu wakatisha tiketi, kuna watu wanasafiri, kwa hiyo unakuwa na kelele mbalimbali. Mimi najifungia kule store, alafu nawasha redio yangu, naweka nyimbo za biti, za nyimbo ya kawaida tu, naanza kuomba. Nilikuwa naomba kwa sauti tu, kwa kuwa kule tayari niko maeneo ya stendi na kuna makelele tu mengi. Kwa hiyo kulikuwa kuna ubaya wote, na mimi nikipiga kelele ya kumuita Mungu anisaidie kwa mkwamo ambao nilikuwa nimekwama. Kwa hiyo niliendelea na design hiyo kwa muda mrefu sana mpaka ambapo nikaenda mpaka mwaka sijajichua, sijaangalia picha chafu, au ufahamu wangu ukaanza kusafishika, sana. Kwa namna hiyo nikawa nimezidi kuendelea na maisha hayo. Nikaendelea sana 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 mpaka leo hii natoa klipu hii au na rekodi ujumbe huu. Maisha hayo nimeendelea nayo mpaka leo, nimeona hatua kubwa sana katika maisha yangu. Ni mtu ambaye nilikuwa sidhani kama ningekuja mimi kuacha kuangalia hizo picha chafu, sidhani kama ningekuja kuacha kujichua. Imekuwa kama ajabu mpaka leo. Unaweza kushangaa ni kama mwaka wangapi, mwaka 2021, 22, 23, 24. Leo niko salama kabisa, sijafanya tena maisha ya uovu. Namshukuru sana Mungu